Tanzania wapokelewa kwa heshima ardhi ya nyumbani. Riadha ya dunia mjini London yaacha historia mpya kwa Watanzania. Vigogo Yanga ni miongoni mwa timu za VPL zinazolalamikiwa kukiuka taratibu za usajili baada ya TFF TPLB kufanya uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu na klabu 14 kati ya 20 za EPL kuamua mabadiliko mapya ya kanuni za usajili. Naamini hujambo, nikwambie karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani jioni hii. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuko hapa kwa hisani ya Maji ya Uhai. Karibu.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Vodacom Premier League.
Vodacom Premier League.
Vodacom Premier League.
Vodacom Premier League.
Azam TV pekee.
Azam TV pekee.
Azam TV pekee.
Karibu tuanze kuangazia taarifa zetu jioni hii. Na wanariadha wa Tanzania wamewasili nchini jioni ya leo wakitokea mjini London walikokuwa wameenda kushiriki mashindano ya riadha ya dunia. Katika mashindano hayo mwanariadha Felix Simbu alifanikiwa kushinda medali ya shaba baada ya kumaliza nafasi ya tatu kwenye marathon. Mwenzangu Philip Cyprian amefika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere wakati wanariadha hao wakiwasili, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Naam, hapa ndipo wakati sasa kwa wanariadha wote nane kutoka katika vyumba vile, na tutashuhudia chereko ambayo ikiwepo ni mbali na mwanariadha ambaye tulikuwa tukimtegemea Simbu, bali kuna wanariadha wengine watatu wanawake ambao ni Failuna Matanga, naye alikimbia katika siku ya mwanzo kabisa Agasti 5, lakini hakuweza kufanya vizuri akishika nafasi ya 23 katika mbio za mita 10,000. Na pia tunaye Ezekiel Jafari, yeye alikimbia katika mbio za marathon na kushika nafasi ya 12, wakati Stefano Gwandu Huche yeye alishika nafasi ya 38 katika mbio za marathon, na Alphonse Simbu kama ambavyo tumesikia nafasi ya tatu, na Sara Ramadhani kwa upande wa wanawake yeye alikimbia katika mbio za marathon kwa upande wa wanawake na kushika nafasi ya 56, wakati Magdalena Shauri yeye hakuweza kushiriki katika mashindano haya. Wanariadha wengine ambao walishiriki katika mbio tofauti huko ni pamoja na Emmanuel Giniki, yeye alikimbia mita 5,000, wakati Gabriel Gerard Gay yeye akiwa hajacheza katika mashindano haya, na hii inatokana na madaktari kushauri kwamba asishiriki katika mbio za mwaka huu za dunia.
Tunamwona hapo Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, akiwa sehemu ya wale waliojitokeza kupokea wanariadha hao wa Tanzania. Kenya iko mbioni kupeleka maombi ya kuhodhi mashindano ya riadha ya dunia ya mwaka 2023 baada ya kufanikiwa kuandaa mashindano makubwa mawili katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Hakuna taifa lolote la Afrika lililowahi kuandaa mashindano haya ya dunia, lakini waziri wa michezo wa Kenya Hassan Wario amesema Kenya imeonyesha uwezo wake wakati ilipokusanya mataifa 130 kushiriki mashindano hayo kwa vijana chini ya umri wa miaka 18 mwezi Julai mjini Nairobi. Kenya inapewa nafasi kubwa ya kushinda nafasi hiyo endapo itawasilisha maombi yake kutokana na rekodi za matokeo na matukio ya wanariadha wake mbalimbali ulimwenguni.
Fomu za kuwania nafasi mbalimbali za kamati ya uongozi wa bodi ya ligi Tanzania Bara zitaanza kutolewa Alhamisi ya Agosti 17 tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 15 mwaka huu. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Shirikisho la soka nchini TFF limetoa takribani wiki moja kuanzia Agosti 17 hadi 23 kwa wadau wenye nia ya kugombea kuchukua na kurejesha fomu hizo katika makao makuu ya shirikisho hilo yaliyopo Karume jijini Dar es Salaam. Nafasi zitakazowaniwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe watatu kuwakilisha klabu ya ligi kuu, wajumbe wawili kuwakilisha klabu za ligi kuu daraja la kwanza FDL na mjumbe mmoja kuwakilisha klabu ya ligi daraja la pili SDL. Nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi inagombewa na klabu ya ligi kuu pekee. Kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa bodi hiyo, wagombea wanapaswa kuwa ni marais au wenye viti wa klabu husika.
Lazima la usajili kuelekea ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku moja baada ya kuhitimishwa kwa zoezi la kuwasilisha mapingamizi ya usajili kwa shirikisho la soka nchini TFF, imebainika kwamba klabu ya Yanga inadaiwa fidia na klabu ya Africa Lyon baada ya kumsajili golikipa wake chaguo la kwanza. Taarifa ya Mohamed Mohamed inaeleza zaidi.
Mwezi Julai mwaka huu, klabu ya Yanga ilitangaza kumsajili goalkeeper Yute Rostand kutoka Africa Lyon kama mbadala wa goalkeeper wake chaguo la kwanza Deogratias Munishi, aliamua kutafuta nafasi ya kusakata kabumbu nje ya mipaka ya Tanzania. Goalkeeper huyo raia wa Cameroon msimu uliopita aliitumikia Africa Lyon ya Dar es Salaam ambayo imeporomoka kurejea ligi daraja la kwanza, na sasa anatazamiwa kuwa msaada mkubwa wa mabingwa hao wa VPL ambao watawakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, Africa Lyon imepeleka mapingamizi ya vilabu kadhaa vilivyosajili wachezaji wake 19 wakilalamikiwa kulipwa fidia itokanayo na usajili wao. Africa Lyon pia imevilalamikia vilabu vya Majimaji, Lipuli, Ndanda na Tusker FC kwa kumsajili Saleh Malande, Hamadi Manzi, Lambele Ruben, Musa Nampoka, Abdul Hilali, Hamadi Tajiri na Baraka Majogoo kinyume na utaratibu. Klabu ya Azam FC ni miongoni mwa klabu nyingine ya VPL iliyoshtakiwa na Kagera Sugar kufuatia usajili wa mchezaji wao Baraka Yusuf aliyejiunga na matajiri hao wa Azam Complex Chamazi. Azam FC pia imelalamikiwa kutokana na usajili wa mchezaji Idi Kipagwile kutoka Wanalizombe Majimaji FC ya Songea. Alliance ya Mwanza imelalamikia ndugu zao wa Pamba kuhusu mchezaji Juma Nyangi na inaarifiwa mchezaji huyo amebadili jina kwa lengo la kufanya udanganyifu. Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji inatarajiwa kukutana wikendi hii kupitia malalamiko hayo na baadaye kutolea maamuzi ya kupitisha usajili wa wachezaji mbalimbali.
Kauli ya wadau wa soka wanaambiwa mpira pesa. Klabu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara leo imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya Motsun Group kupitia kwa bidhaa yao ya Kiboko, na udhamini huo unatajwa kuwa chachu ya kuiondoa timu hiyo kutoka kwenye mfululizo wa matokeo mabovu. Ndanda FC ikiwa miongoni mwa timu zilizonusurika kuporomoka daraja msimu uliopita, ilionekana kulalamikia ukata wa fedha unaowakabili. Bila shaka udhamini huo ni faraja mpya kwa wanakuchele ambao wamedhamiria kuiwezesha Ndanda FC kumaliza kwenye nafasi tatu za juu msimu huu.
Motsun Group wametudhamini sisi klabu ya Ndanda kwa msimu mmoja wa mwaka huu 2017 2018, na faida kubwa ambazo tutazipata sisi klabu kutokana na udhamini huu, kwa sababu kuna vijana ambao wameajiriwa kwenye klabu ya Ndanda, wanacheza mpira, wanalipwa mshahara, timu inasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti kucheza. Ama kwenye ligi kuu tunaona kuna timu 16. Kwa hiyo timu zitasafiri, kuna gharama za usafiri, kuna gharama za malazi, kwa hiyo wenzetu wameona kwamba ni vizuri wakatoa support kwenye hii timu yetu. Na sisi tumewapokea na tutatekeleza yale ambayo yapo kwenye mkataba, ikiwemo pamoja na kuwapatia wao au kuwatangaza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumeona kwamba mpira una wafuasi wengi sana.
Lakini tunashukuru Motsun, wana imani kubwa sana na uongozi wa Ndanda kwa sasa, ndio maana wameamua kuwekeza kwenye klabu ya Ndanda. Ni ngumu sana kwenye kampuni kubwa ikasacrifice kwenda kufanya investment kwenye klabu ambazo hazina majina kama Yanga na Simba, lakini Motsun wamesacrifice, wamekuja kwetu baada ya kuona uongozi ambao unaendesha klabu ya Ndanda kwa sasa, wanayo nia ya dhati kuiendesha hiyo klabu.
Tuelekea nchini Hispania, mashabiki wa Real Madrid wamepanga kufikisha kwa vitendo ujumbe wa kutokubaliana na maamuzi ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa Spanish Super Cup yaliyosababisha kipenzi chao Cristiano Ronaldo kulimwa kadi nyekundu na kufungiwa kucheza mechi 5. Joseph Mtatiro anakuja na simulizi zaidi.
Mabingwa wa La Liga, ligi kuu soka nchini Hispania, Real Madrid wameonekana kukerwa na maamuzi ya mchezo wa kwanza Spanish Super Cup dhidi ya mahasimu wao FC Barcelona uwanjani Nou Camp, maamuzi ambayo yanatajwa hayakuwa na ulazima kusababisha kadi nyekundu ya Cristiano Ronaldo. Mashabiki wa miamba hiyo ya kandanda ulimwenguni wamegubikwa na hasira kwa kile wanachoamini hii si mara ya kwanza mpinzani wao hususan Barcelona kunufaika na uonevu dhidi yao. Kufuatia hatua hiyo, wenyeji Real Madrid wamepanga kupeperusha vitambaa wakati wa mchezo wa marudiano kama ishara ya kutokubaliana na maamuzi ya mchezo wa kwanza pamoja na kulaani adhabu ya kufungiwa mechi 5 kwa mshambuliaji wao Cristiano Ronaldo. Jose Maria Sanchez Martinez amepewa jukumu la kuchezesha mchezo wa marudiano kati ya Real Madrid na FC Barcelona dimbani Santiago Bernabeu, na inaelezwa kuwa zoezi la kupeperusha vitambaa hivyo litafanyika katika dakika ya 7 kuashiria namba ya jezi ya Cristiano Ronaldo. Real Madrid na FC Barcelona zitashuka dimbani majira ya saa 5 kamili usiku Agasti 16, ambapo ni sawa na saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na Barcelona wanakwenda ugenini wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza nyumbani magoli 3-1 kunako mchezo wa awali.
Asensio le acompaña en el contra. Lucas Vázquez conduciendo.
Y Asensio por la izquierda.
Marco Asensio que aparece por la izquierda. Marco Asensio que le va a pegar.
Toma.
Madre de mi vida, qué golazo acaba de marcar Marco Asensio.
Baada ya klabu ya Barcelona kufikia makubaliano ya kumnunua Paulinho kutokea katika klabu ya Guangzhou Evergrande ya nchini China kwa dau la dola za Kimarekani milioni 47, kiungo huyo Brazil anataraji kusaini mkataba wa miaka 4 baada ya kukamilisha vipimo vya afya Alhamisi hii. Paulinho atakuwa usajili wa kwanza wa Barcelona tangu kuondoka kwa Neymar Jr kuelekea PSG kwa dau la rekodi ya dunia dola za Kimarekani milioni 262. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 29 aliwahi kuichezea Tottenham kwa misimu miwili kabla ya kuelekea nchini China mwaka 2015, lakini pia ameitumikia mara 41 timu ya taifa Brazil, na punde baada ya Barcelona kufikia makubaliano ya kumnunua Neymar amempongeza mchezaji mwenzake huyo kwa hatua hiyo, akimsifu kuwa ni chaguo sahihi kwa Barca wakati huu. Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tarajia kuendelea na mengi tulionayo jioni hii.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Shike viwanjani. Mbunge wa jimbo la Bunda mjini Esther Bulaya amewapongeza viongozi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF na kusema viongozi hao wawe chachu ya kuinua mchezo wa soka hapa nchini, kwani wao sio viongozi wapya katika shirikisho hilo. Mbunge huyo amesema kukosekana kwa mipango mizuri ya kuendeleza soka la vijana kumesababisha vijana wengi kukosa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao.
Kwa mfano Ujerumani ni nchi ambayo naamini kabisa wanapaswa kwenda kujifunza. Hata wakitoa ile timu ile iliyochukua ubingwa wa dunia, wakaweka kikosi kingine kipya, bado quality wataonyesha kiwango kile kile cha mchezo. Sasa lazima waangalie ni nchi gani ambazo zina perform. Mimi nilikuwa naangalia michuano ya mabara, walitoa karibia wachezaji 13 walioshiriki michuano ya kombe la dunia, lakini bado kile kikosi ambacho hakina uzoefu cha Ujerumani kiliweza kuchukua kombe. Kwa nini kiliweza kuchukua kombe? Kwa sababu nchi za wenzetu zina taratibu za kupika wachezaji. Wachezaji unawapikaje? Huku chini kwenye wilaya, kwenye mikoa. Tuwe na soka academy.
Ni mbunge huyo Esther Bulaya akitoa rai kwa uongozi mpya wa TFF chini ya rais wake Wallace Karia. Klabu ya Simba kesho inataraji kufanya semina kubwa tu ya wanachama wote wa klabu hiyo. Semina hiyo imelenga kujenga uelewa mpana juu ya muundo mpya wa klabu uliotokana na mabadiliko ya katiba yaliyofanywa na wanachama hao na kusajiliwa na msajili wa vilabu nchini. Semina hiyo itafanyika kesho saa 8:30 mchana kwenye ukumbi wa Mikumi uliopo eneo la maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba PTA hapa jijini Dar es Salaam. Vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka nchini England maarufu kama EPL vitajadili mapendekezo ya kubadilisha muda wa mwisho wa dirisha la usajili ili ama lifungwe kabla ya kuanza kwa msimu mpya, tofauti na sasa ambapo muda wa usajili huendelea hata ligi inapokuwa imeanza. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Imebainika kuwa mazungumzo hayo yatahusisha vilabu vyote na yatafanyika mwezi ujao, huku hoja kubwa ikiwa kuwepo kwa mabadiliko ya muda wa mwisho wa dirisha la usajili ambao kwa sasa ni takriban wiki 3 baada ya mchezo wa kwanza wa msimu. Idadi kubwa ya vilabu vikubwa vinaunga mkono kufungwa mapema kwa dirisha hilo na huenda suala hilo likapigiwa kura wakati wa mkutano ujao wa washikadau mwezi Septemba. Vilabu 14 kati ya 20 vya EPL vinapaswa kuridhia mapendekezo hayo, lakini kubwa linalotazamwa hapa ni kama vilabu hivyo vitaonyesha mapungufu endapo dirisha la usajili litafungwa katikati ya mwezi Agosti. Timu kutoka ligi zingine za Ulaya ikiwemo Hispania na Italia bado zitaruhusiwa kusajili wachezaji kutoka nchini England kutokana na matakwa ya dirisha lao la ndani la usajili. Hata hivyo, kuendelea kwa muda wa usajili katika ligi zingine kumeibua hofu kwa timu za EPL, kwani inawezekana wachezaji wa EPL wakasajiliwa na timu kutoka ligi zingine katika muda ambao England dirisha limefungwa, na hivyo timu zikashindwa kuingiza wachezaji mbadala na wa kuongeza nguvu, jambo ambalo huenda likasababisha kushuka kwa ushindani. Lakini kwa baadhi ya vilabu vinaamini itakuwa ni jambo zuri kama timu zote hazitaongeza mchezaji baada ya mechi ya kwanza ya msimu mpaka pale dirisha la mwezi Januari litakapofunguliwa.
Klabu ya Chelsea inatarajia kumrudisha mshambuliaji wake Diego Costa, wanamuita mnyama, ili kuja kushindania namba klabuni hapo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Costa anatarajiwa kurudi Chelsea na kuanza mazoezi kwa kuwa bado ana mkataba na klabu hiyo. Mshambuliaji huyo kwa sasa yupo nchini Brazil ambako alikwenda kwa ajili ya mapumziko, lakini alikuwa anatishia kubaki huko huko badala ya kurejea London kujiunga na timu. Chelsea wanamhitaji Costa arudi kikosini kuendelea na mazoezi na kuwania namba ya kucheza kikosini hapo au kuuzwa akitokea kwenye timu hiyo. Taarifa zinasema kwamba mapema wiki hii Costa alipigwa faini ya kukatwa mshahara wa wiki 2 kwa kushindwa kuripoti mazoezi. Costa mwenye umri wa miaka 28 amepewa wiki ya ziada ya mapumziko kutokana na kushindwa kurejea mazoezini tangu Julai 17. Alijiunga Chelsea akitokea klabu ya Atletico Madrid mwaka 2014 na kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hiyo. Nyota huyo wa timu ya taifa ya Spain mpaka sasa amefanikiwa kuifungia Chelsea zaidi ya magoli 50, lakini kwa sasa hana uhusiano mzuri na kocha wake Antonio Conte. Costa alitumiwa ujumbe mfupi na Conte ya kwamba hatamhitaji tena kwenye kikosi, na Costa alikuwa anafikiria kujiunga na Atletico Madrid. Costa kwa sasa amebakiza mkataba wa miaka 2 baada ya kusaini mkataba wa miaka 5 akitokea Atletico Madrid mnamo mwaka 2014.
Tuangazie taarifa nyingine. Kiungo wa klabu ya Everton Gareth Barry ameenda kufanyiwa vipimo vya afya kwenye uwanja wa mazoezi wa klabu ya West Bromwich Albion ikiwa ni sehemu ya kukamilisha usajili wake. Gareth mwenye umri wa miaka 36 hakuonekana kwenye mechi ya kwanza ya Everton waliopata ushindi dhidi ya Stoke City kwa sababu ya kusumbuliwa na maumivu ya kifundo cha mguu. Maumivu hayo hayatamzuia mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa England kujiunga na West Bromwich Albion kama atafanikiwa katika vipimo vya afya. Nyota huyo anatarajia dili hilo la usajili wake likakamilika baada ya saa 24 na ametua Aston Villa kwa muda wa miaka 11 na kufanikiwa kufunga magoli 41 kutoka kwenye mechi 365 kabla ya kuhamia Manchester City mwaka 2009 ambako alitolewa kwa mkopo kwenda Everton. Turejee hapa nyumbani Tanzania. Wakazi wa mikoa ya Ruvuma hususan wilaya ya Mbinga na Nyasa wameaswa kuendelea kuzienzi mila na desturi zao zikiwemo ngoma ya asili ili kuimarisha amani na upendo, ikiwa ni pamoja na serikali kuunga mkono juhudi zinazofanywa na walezi katika kudumisha mila hizo. Kutoka mkoani Ruvuma wilayani Nyasa, John Kasembe ametuandalia taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na wazazi na walezi wilayani Nyasa wakati wa burudani za ngoma za asili Mganda zinazoendelea kuhimiza utamaduni ambazo zinavutia na kukusanya jamii katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja na urafiki kwao. Awali akitoa ufafanuzi wa ngoma hizo, msimamizi wa vikundi shiriki amesema ngoma hizo zimekuwa za mwendelezo kutoka enzi za mababu zao na sasa wanalazimika kuzilinda ili kuimarisha tamaduni hizo.
Ni kwamba hizi ngoma zetu zimekuwa za asili, ndio mila zetu, ngoma ya Mganda na ngoma ya Kioda. Wito wangu ni kwamba naomba serikali iwe inatuangalia katika hili kuzidi kuboresha utamaduni wetu wa Tanzania.
Aidha, viongozi wengine wa baadhi ya vikundi vilivyoshiriki wakatoa neno juu ya ushiriki wao na mila zilizopo.
Taratibu, yani mchezo wa Mganda ni mchezo ambao ulianzishwa toka muda mrefu sana na wazazi wetu. Huu ni mchezo ambao huu mchezo umeanzia Malawi, ukavukia Msumbiji, mwisho ukafikia kwetu Tanzania. Huu mchezo tunaanzia mwezi wa 7. Mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10.
Jumuiya letu ni maendeleo ya Mganda, tulikusha uzoea wa mababu zetu na tunaendeleza na mila zetu na baba zetu.
Hapa ni maeneo ya wilaya ya Nyasa ambao vikundi takriban 12 zimekutana hapa kuweza kuendeleza utamaduni ambao hali hii imekuwa ikianza kwa kipindi cha mwezi wa 7 hadi mwezi wa 11. Kutoka katika mkoa wa Ruvuma wilayani Nyasa, mimi ni John Kasembe wa Azam.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura amewataka wanawake mkoani Mtwara kuachana na mila na utamaduni wa kutofanya mazoezi ya mwili yanayosaidia kuimarisha afya, na kitendo hicho ni kupinga agizo la makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Wambura ametoa agizo hilo mara baada ya kuzungumza na baadhi ya vikundi vya vijana, ambapo anasema mila na tamaduni za Kiafrika zinawafanya wanawake wengi kutojishughulisha na mazoezi, ikiwa mazoezi ni afya.
Mtu anayeshiriki katika michezo ni mwanaume au vijana, kwamba watu wazima au wanawake hawawezi kushiriki katika michezo, na ndio maana nimewahamasisha kwamba michezo ni ya kila mmoja, na pengine ni wahimize wakina mama wapange muda wao vizuri wa kazi za nyumbani ili kusudi waweze kupata muda ule wa kufanya mazoezi, na hata wakina baba washirikiane nao katika kazi za nyumbani ili mama naye aweze kupata nafasi ya kushiriki katika michezo.
Hata hivyo, ikanilazimu kutembelea sehemu za kufanyia mazoezi ili kuona hali ikoje na kasi ya wanawake kujitokeza na kufanya mazoezi, ikiwa ni idadi ni ndogo.
Kuna mila na desturi ambazo ni nzuri kama Waafrika tunatakiwa kuzilinda, lakini katika kipindi hichi ambacho tunapitia mambo mengi, tunatumia vyakula ambavyo vina madhara mengi. Angalau unapofanya mazoezi, basi unalinda mwili wako, unaupa mwili wako nguvu, lakini pia unapata nafasi ya kufahamiana na watu mbalimbali.
Najisikia vizuri tangu nimeanza mazoezi, najisikia mwepesi. Nilikuwa na mapresha hapa na pale, lakini sasa hizi presha sina na najisikia mwepesi.
Ni afya, lakini pia huimarisha na kufanya mwili kuwa fiti, hasa kwa wale watu wenye miili mikubwa. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp amesema kiungo Philippe Coutinho hakuondoka na kikosi ambacho kitacheza leo dhidi ya Hoffenheim kwenye mchezo wa klabu bingwa UEFA kutokana na kuumia, licha ya kuwa taarifa zinamhusisha Mbrazil huyo kutaka kuhamia Barcelona kwa dau kubwa la fedha. Tupate taarifa zaidi.
Klopp amesema hafikirii kuhusu Coutinho licha ya kuwa kuna taarifa zinazomhusisha mchezaji huyo kuhamia Barcelona. Anachojua yeye ameamua kumwacha kwenye safari ya Ujerumani kutokana na kusumbuliwa na maumivu. Kuna idadi kubwa ya taarifa zilizosambaa wiki iliyopita zikimhusisha Mbrazili huyo kuhamia Nou Camp kwa kitita kikubwa cha fedha ambacho Barcelona wako tayari kukitoa baada ya kumuuza Neymar kwa rekodi ya dunia kwenda Paris Saint-Germain. Coutinho alikosa mchezo wa ligi kuu uliochezwa Jumamosi iliyopita ambapo Liverpool ililazimishwa sare ya bao 3-3 na Watford. Klopp amesema kukosekana kwa Coutinho kwenye mchezo wa leo hakuna kitu kitakachobadilika kikosini mwake.
No, actually, nothing has changed the last few days.
Hapana, hakuna kitakachobadilika kwa siku chache.
On the one side, not on the other side. So
Sio kwa upande mmoja au kwa upande mwingine.
not sure exactly what you're asking about.
Sina uhakika na kile ulichokiuliza.
He's not available for us at the moment, so that's
Hatuko naye kwa wakati huu, kwa hiyo kitu muhimu unachohitaji ni kwamba hawezi kucheza Liverpool kwa wakati huu.
the main issue. So he cannot play for Liverpool at this moment, and that's everybody can imagine.
Hicho ndio kila mtu anafikiria. Tuko kimya na ni pigo kwetu.
That's quite a blow for us.
Taarifa zinasema Barcelona wako tayari kulipa euro milioni 100 ili kumpata Coutinho ambaye mwezi Januari mwaka huu alisaini na Liverpool mkataba wa miaka 5.
Wadhamini maji ya uhai, asante kwako wewe mtazamaji, lakini pia shukrani kwa wale wote ambao wamefanikisha kuletea kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakia usiku mwema.